Kama kilichozungumzwa kwenye kikao cha tarehe 8 mwezi wa 7 mara baada ya kumaliza sikukuu ya Sabasaba, ambapo nafikiri klabu ya Simba tarehe 8 waliweza kufanya kikao katika ukumbi wa Hyatt Regency, na kikao hicho kilikuwa ni kuhusiana swala zima la utendaji katika makubaliano walioingia kampuni ya Jayrutty inaongozwa na afisa mtendaji ambaye ni Joseph Rwezagira. Sasa katika swala ambalo hivi sasa limekuwa liko katika kikaango cha wanachama wa klabu ya Simba ni kuhusiana na makubaliano ambayo wenyewe Jayrutty waliweza kujifunga katika mkataba kwamba wao wataweza kuhusika na wataanza haraka iwezekanavyo process ama harakati za kutengeneza kiwanja cha klabu ya Simba. Na hawakuishia kwenye kiwanja, yani katika ile mijadala ambayo wao kampuni ya Jayrutty inaongozwa na mwamba huyu Joseph Rwezagira aliweza kuzungumza, ukiachana na kiwanja cha klabu ya Simba, bali pia kujenga hoteli kubwa ambazo zitakuwa ni za klabu ya Simba endapo kama kutakuwa na wachezaji wa kigeni, lakini pia na timu tofauti tofauti ambazo zitakuwa zikikodi hoteli hizo, basi maslahi ama mapato itakuwa naenda kwenye klabu ya Simba. Na kuhusiana pia na hilo swala ambalo limeweza kuainishwa katika mkataba ni kwamba pia kampuni ya Jayrutty itakuwa ina asilimia zake, yani sio asilimia ambazo zitakuwa zinaendana na klabu ya Simba, lakini katika swala zima la gate pass ambayo itakuwa imeweza kukamilika endapo kama uwanja utakuwa uko tayari ndani ya miaka 5 kama walivyoweza kukubaliana. Kampuni ya Jayrutty imeweka pia bayana kuhusiana pia na asilimia, na ndo swala ambalo lilikuwa linajadiliwa sana, na hata kwa nukuu ambayo imeweza kutokea katika siku ya tarehe 8 kwenye kikao cha klabu ya Simba ambacho kiliweza kuongozwa na mwekezaji wa klabu ya Simba. Hivyo katika swala ambalo pia linafahamika kwamba endapo akafanikisha pia kujenga uwanja wa klabu ya Simba, lakini pia na hata hizo hoteli ambazo zitakuwa ziko kwenye milki ya klabu ya Simba, lakini kampuni ya Jayrutty itakuwa ina asilimia chache katika asilimia 100, yani huenda kukawa na asilimia 10 ama 5 za gate pass, lakini pia na yale mapato ambayo yatakuwa yanaingia kwenye klabu ya Simba. Ukiachana pia na wao, pia kampuni ya Jayrutty kuanzia kwenye jezi na maswala mbalimbali ya kimichezo na hata kwenye swala zima la utangazaji wa bidhaa, basi kampuni ya Jayrutty itakuwa inanufaika kwa kupitia utengenezaji wa jezi, lakini pia na hata wao kama wao kuendelea kutengeneza ile brand yao kwa kutumia jezi za klabu ya Simba, kama ambavyo tunafahamu kabisa kwamba hivi sasa mwekezaji mkubwa ambaye amekuwa akitawala jezi za klabu ya Simba ni Mo Dewji, na ndio maana pia kumekuwa na michoro tofauti tofauti ambayo imekuwa ikiendelea kuonyesha brandi ya Mo. Kwa hiyo kwa msimu unaokuja Jayrutty nafikiri atakuwa amebeba asilimia kubwa ya yeye kuweza kutawala kwenye jezi. Kwa hiyo ulikuwa ni mjadala mkubwa ambao umekuwa ukizungumzwa. Sasa pia nafikiri kuna wakati wa kuweza kuangalia hayo ambayo imeweza kuainishwa kwamba katika miaka 5 huenda ni issue ambayo inawezekana endapo nguvu kazi zikaanza, kwa sababu tayari umeonekana kampuni Jayrutty wako serious na swala zima la kutengeneza uwanja. Ila katika issue ambayo kwa baadhi ya wanachama, sio wanachama wote, kwamba kwenye issue ya kwamba kampuni ya Jayrutty na yenyewe inufaike kwa kupitia mapato ya gate pass, yani kwenye swala zima la tiketi ambazo zitakuwa zinanunuliwa na yale mapato ya klabu ya Simba katika uwanja ambao nafikiri sasa itakuwa ni rasmi kabisa ni uwanja wa klabu ya Simba ambao utakuwa unaitumia katika mechi za nyumbani. Ni kwamba itakuwa kidogo ina ugumu kwa baadhi ya wanachama, wanaona kwamba labda pesa hizo hazimuhusu na wala haziwahusu kampuni ya Jayrutty. Hapo ndipo pamekuwa na mjadala, lakini mimi ninavyofahamu ni kwamba hakuna investor yote atataka kuinvest bila ya yeye kuweza kunufaika. Sema tu ni uswahili wa baadhi ya wanachama wakitaka Jayrutty katika swala zima la kutengeneza uwanja, yeye ni makubaliano yake kutengeneza uwanja kwa mapenzi yake, lakini kuhusu swala zima la kupata mapato, basi ni kama wanaona kwamba wanasimba wanakuwa kama wanadhulumiwa.
Sasa pia ukiachana pia na mada hiyo, kulikuwa na mada nyingine ambayo pia ningependa kukusogezea ewe msikilizaji, lakini pia na mdau ambaye uko nasi kwa kupitia channel pendwa ya Hatuboi Media kwenye harakati za kimichezo. Ishu ambayo ilikuwa pia inajiri zaidi ni kuhusiana pia na aina ya kiwanja cha klabu ya Simba ambacho kitatengenezwa na mwekezaji wa kampuni Jayrutty ambaye pia ni Joseph Rwesagira. Ni kwamba je, kwanza kiwanja hicho kitakuwa na uwezo wa kubeba mashabiki wangapi? Hapo ndo penye mjadala mkubwa sana, ambapo hivi sasa pia kila mmoja imekuwa akitoa pia maelekezo yake ambayo anayaona yatakuwa yako sahihi. Na katika pointi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba inabidi klabu ya Simba ipate walau hata nusu ya mashabiki wa Mkapa. Yani tunafahamu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unachukua zaidi ya mashabiki 60,000. Kwa hiyo ipatikane nusu, kwa hiyo ipatikane kiwanja ama aina ya kiwanja ambacho kitakuwa na uwezo wa kubeba mashabiki 30,000. Hapo at least inaweza ikawa imeweza kugawanyika vizuri kutokana pia na wingi wa mashabiki wa klabu ya Simba. Na hapo tumesema, ila tunafahamu kabisa ukweli ni kwamba mashabiki wa klabu ya Simba ni wengi, na hata pia swala la kusema kwamba kutengeneza kiwanja ambacho kitakuwa na mashabiki 30,000 kwa hizi timu mbili Simba na Yanga, nafikiri ni uwanja ambao utakuwa ni mdogo, lakini kutokana pia na makubaliano ya investment ambayo wanaamini Jayrutty wao kama wao wata afford, yani wataweza kugharamika katika uwanja huo, basi sidhani kwamba wanaweza kugharamika katika uwanja ambao utakuwa ni mkubwa kiasi kwamba labda utakuwa na uwezo wa kubeba mashabiki 50,000 ama 60,000 kama vile ambavyo tunaona uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kutokana pia na gharama kuwa ni nyingi na ni mara mbili na ni maradufu ya hiki kiwanja ambacho wanaweza kakitengeneza ambacho ni cha mashabiki 30,000. Sasa kwa kupitia mijadala hiyo na yale yote ambayo yaliweza kuzungumzwa katika kikao ambacho kilifanyika tarehe 8 mwezi wa 7, nikupe pia nafasi msikilizaji, lakini pia na mdau wa soka ambaye uko nasi na uko sambamba, unahisi Simba watafaidika na kitu gani mara baada ya kuingia katika ubia na kampuni ya Jayrutty? Lakini pia kuhusiana pia na swala zima la kutengeneza uwanja wa watu 30,000, unahisi kwa klabu ya Simba unaweza ukawa unafaa ama usiwe unafaa? Dondosha komenti zako, maoni yako zaidi kwa hiki ambacho nafikiri nimeweza kukizungumza na kukuelekezea kabisa katika medari za kimichezo. Hii ni Hatuboi Media, lakini kama kawaida na kama msisitizo ambavyo utaendelea kuwepo ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uendelee kuwa kwanza kupata full update zetu, yani like and comment so to be the first one to get our updates.